Jambo.
Sijambo, shikamoo.
Marahaba. Dada yako yupo?
Dadangu gani?
Kimwiba.
Hayupo, lakini wewe sema tu shida yako, akija nitamwambia.
Nina shida naye tu ya kawaida.
Alafu nikwambie kitu. Unapokuja hapa kwetu usivae nguo za ajabu ajabu, hivyo vimini vyako usije ukamfundisha naye dada yetu avae vimini kama wewe.
Hasa nguo zinakuhusu nini?
Hapa ni kwetu. Nasema ninachokitaka, hapa sio kwenu. Nilishakwambia ukija hapa kwetu uvae nguo zenye heshima zake za kujistiri. Kama uwezo usikanyage kwetu.
Huyu mtoto wa ajabu kweli. Haya, mimi naondoka. Kumbe upo ndani.
Nipo shoga yangu, karibu.
Asante mwana, nimekuja hapa muda mrefu, mdogo wako anasema haupo. Mpaka nataka kuondoka.
Alafu Kimwiba, mwambie shoga yako anapokuja hapa usivalie vimini. Asije ukafanya leo tuvalie vimini humu ndani.
Ah, wewe mtoto mdogo koma wewe. Huwezi kumpelekesha mtu mzima avae nini? Sijui unanielewa? Wewe anayokuhusu hapo ni masomo tu, mambo mengine hayakuhusu.
Kama hawezi kuvaa nguo za kujistiri aende zake. Kama hizo stori zenu mkapigia huko. Hapa kwetu hamna kuvaa vinguo visioeleweka.
Hapa ni kwenu, si ndio? Sasa subiri nifanye ninayojua mimi afu ndio utaona ni kwenu au vipi. Shoga yangu, karibu ndani.
Haya mwana, asante. Ama kweli mmepata mtoto. Mtoto kama mtu mzima.
Shoga yangu, hatuna maisha.
Akikuwa si itakuwaje?
Matatizo matupu.
Na utaona huko.
Shoga yangu sasa nikwambie. Naishi hapa.
Wewe tena mama michongo.
Mama michongo yake mjini, mama michongo, michongo.
Mama la mama.
Habari ya mjini michongo, pesa tu.
Nakuelewa shoga yangu, niambie.
Kuna huyo mkaka ana challenge yake. Kaniambia nitafute rafiki yangu yoyote ambaye yuko vizuri, na mimi nikaona rafiki yangu Kimwiba tena huyo ndo pambe. Nimekufuata kwenye chap chap. Nikasema yani rafiki katika marafiki zangu wote, wewe namba moja. Nikasema huyu ndo namfuata. Uko tayari?
Shoga yangu, masuala ya hapa. Naanzaje kukataa? Nina shida zimenijaa koo. Shoga yangu, sielewi tena zitatuaje. Sasa huo mchongoza ni lini shoga yangu?
Mambo yote kesho, yani ndio maana nimetoka zangu nyumbani nakimbia njia nzima. Nikasema yani hapa cha kwanza break kwa wapi? Kwa Kimwiba.
Hiyo kesho kwanza itakuwa saa ngapi?
Saa 4 kamili tunatakiwa tuwe pale.
Hiyo saa 4 nitaona kama nachelewa. Saa 12 nipo kwako mama. Nisije nikapoteza fursa.
Wewe tena. Hapo tu. Hapo tu ndio maana nakupendaga. Yaani wewe unaga zile za kulemba lemba ni chap kwa haraka.
Nichelewe tena. Sasa sikia shoga yangu. Ngoja kwanza niingie hapo ndani nikachukue kasimu, si unajua nimekaacha ndani. Uje unitumie hapo kanyimbo kwanza nianzaje kukasikiliza. Nifanye mazoezi.
Wewe tena.
Kesho mambo ni hivi.
Wewe tena shombe shombe wangu, wewe ninavyokupenda.
Wehe tena nakosaje?
Wewe. Sasa hiyo simu yoka nikurushia kwa kanyimbo kwanza ukasikilize.
Tena yani mambo umu tu.
Hapo tu, hapo tu.
Oi, hatari.
Na kwa dada Vimini, umekaa umejilimboza kwenye makochi yetu.
Kwa hiyo unataka nikae chini?
Sasa hapa nikwambie kitu. Hapa mimi nina swali. Ili swali ukikosa unaondoka. Ukiweza unabaki.
Sasa mimi naelewa nini hilo swali ambalo huwezi uelezee, yani nafanya fanyaje?
Si usome hapa.
Mwenzangu mimi hayo mambo ya kusoma nishaacha shule kitambo. Mimi nije nikumbuke sasa hivi masuala haya ya maduara, si ni duara, si ni kitu gani? Sielewi moja wala mbili. Yaani hapa mimi kwenye kichwa changu labda niulize habari za hela, lakini haya mambo mwana ya kusoma soma sielewi.
Kama hujui masuala ya shule, hizo pesa unaweza hesabuje?
Ushasema shule na pesa. Shule ina nafasi yake, pesa ina nafasi yake. Sijui unanielewa? Kwa hiyo mimi ili swali lako hili mdau wangu siwezi kukujibia.
Yaani hapa naona tu kama nyota nyota, leli si leli, sielewi duara si duara. Yaani naona kama vile unanichanganya.
Ikitokea mzungu anataka kukupa kazi, utaweza kuongea naye kweli?
Huyo mzungu nitaongea naye hata kwa ishara, kwani kuna shida gani? Jamani mtoto ana maswali jamani mimi.
Yaani wewe inaonekana shuleni ilikuwa zero, hamna kitu. Na ndio maana mtaani unavaa vimini, sijui shule uko unaenda kutembea.
Yaani sijawahi kuona mtoto mwenye maswali ya ajabu kama huyu. Wewe maswala ya kimini yanakuhusu nini? Vimini vimini, shule shule.
Kabisa ni vile vigogo visoeleka, unajua umependeza. Yaani vipaja vyeusi, vipaja vyenye kama vya njia, yaani ungejiona.
Si unanielewa? Jamani, huyu mtoto mbona anashindwa hata kumuelewa? Kama kajitu kazima. Ama kweli Kimwiba kapata mdogo wake jamani. Haya, wewe sema hapo hilo swali linasemaje? Labda na wewe tukuulize mwenzetu. Maana wewe si ndio unaenda shule au na wewe unaenda kupoteza muda?
Ushashinda swali, ondoka humu ndani. Nimekwambia ondoka, usichokelea kitu gani? Nenda, unakaa hapo unamng'onyea makochi yetu.
Mimi nakwambia hivi, yani hapa siondoki. Yaani wewe kama kimbu tu. Kwa hiyo yani huwezi kunitisha kwa lolote. Yaani labda watishie hao hao, lakini kwangu mimi umechina. Hapa ni kwa rafiki yangu, lazima nitambe napo. Si unanielewa?
Huyo rafiki yako hapa, yeye ni ndugu, hana anachomiliki chochote, yeye ni ndugu tu, kaja kuichinia mama yetu kasafiri. Ni
Wewe na wewe. Hivi wewe nao ukoje? Wewe si tulikuacha kule nje umefika paka huku? Na watu wazima wanapokuwa wanakaa wanaongea, usipende kuwasumbua watu, basi waongee kwa amani. Wewe mbona hatupendi kukuvuruga nao? Ukoje na? Mbona unanitia aibu mdogo wangu? Jirekebishe. Hapana, kwa kweli wewe mtoto umenishinda tabia.
Umemaliza?
Ndiyo nimemaliza. Ulikuwa unatakaje?
Sasa nikwambie, sitaki kelele ya nzi wala chawa wala mbu yoyote humu ndani, wala sitaki kusikia kelele ya binadamu. Nataka niangalie TV. Nasi tumeelewana.
Shoga yangu, nimepata mtoto.
My dear, tuondoke.
Tuondoke tu mwenzangu, nimetembea nyumba zote lakini sijawahi kukutana na mtoto ambaye kana roho mbaya. Kaone vimacho vyake vimemtoka kama kamebana na mlango. Punguza roho mbaya, utashindwa kukaa na watu.
Naondoka. Dada yako akija, vile vyombo kule jikoni mvioshe. Ila yale masufuria mmeacha nitakuja kuyasugua mwenyewe.
Miguu vyeusi hapo unabaki mimi. He, utakachokesha dunia. Haya sasa, huyo diploma wako hayupo. Kaenda zake kusompa.
We nawe, mtu akitoka kidogo basi kwako kero.
Eti kero. Hivi unadhani anachokifanya ni sawa? Sisi tumetoka shule, tumerudi tumechoka, njaa zinatuma, yeye hayupo. Kaenda zake kuzulia na vimiguu vyake.
Tumsubiri, huenda hayuko mbali na si anajua muda wetu wa kurudi shuleni.
Yaani wewe unapenda sana kumtetea. Mimi simpendi, ila basi sina jinsi.
Huwezi kupenda au kupendwa na kila mtu. Tambua, kuna watu pia wanakuchukia na kuna wengine wanakuchukia bila sababu. Dada Kimwiba ana madhaifu yake, tunabidi tumvumilie na tumuheshimu.
Haya, basi chawa wake endelea kumtetea.
Sio chawa wake na kuelekeza jinsi ya kuishi na watu. Kwenye hii dunia hakuna aliyekamilika, kila mtu ana mapungufu yake.
Mpaka sasa mlango umefungwa. Dada Kimwiba hajarudi, mama naye yupo mbali. Yaani mama angejua mwanae mimi navumilia mengi, mama tu hawahi kurudi. Asije kanikuta mwanae nimezeeka kabla wa umri wangu.
Tafadhali, siwezi kutatua chochote, maana Kimwiba alimwaminisha mama kuwa ataishi na sisi hapa. Na mama hakumwamini mjomba kama anaweza kuishi na sisi watoto.
Lakini dada Kimwiba kazi yake ni kujipiga picha na kujisnapu tu, hatuwazi sisi.
Mama upo karibuni kurudi, unahitaji ukaze mdogo wangu.
Kuna vitu vinakila hata vivumiliki. Yaani yeye anatambua kila kitu, lakini yeye katuacha hapa tunagalagala na nguo za shule kama mayatima.
Usiseme hivyo mdogo wangu. Hata hivyo si kawaida yake kuchelewa kurudi. Cha msingi tumwombee tu Mungu arudi salama. Hatujui kwa kakutwa na nini, na ndio maana amechelewa. Shikamoo.
Marhaba, mjambo.
Hatujambo.
Karibuni.
Asante. Na tunaomba tukopeshe shilingi 2000. Maana tumerudi nyumbani hatujamkuta dada Kimwiba na mlango amefunga.
Ningewapatia. Sema mama akachukua sasa hivi kaenda kununua vitu.
Basi naomba tukopeshe hata 1000. Tutamwona mdogo wangu naye alivyonyong'onyea.
Sawa, nawapatia. Kama vile hapa nachukua hela gengeni. Tanirudishie leo leo.
Usijali. Yaani dada Kimwiba akirudi, yaani cha kwanza tu pesa yako.
Ila mkikutana mama njiani msimwambie chochote kama niwapatia pesa.
Sawa, hatamwambia. Asante.
Haya, kwa elimu.
Tuondoke tukale na. Asante.
Haya, kwa elimu. Kwani dada yenu hajaambia ataenda wapi leo?
Hapana, hajatuambia chochote.
Jamani, tutakuwa wapi sasa? Muda umeenda sana. Kwani mjakaleta namba yake nimpigie?
Tumekalili ya mama. Labda umpigie mama, umwambie ampigie dada Kimwiba amuulize uko wapi.
Hebu nitajie.
07 52 09 11.
Hata apokee. Kwani nipigie tena? Hapokei simu. Twendeni nyumbani. Tarudi baadaye kama akirudi.
Hapana, hatuwezi kwenda nyumbani kwenu kwa sababu dada Kimwiba anaweza akarudi akatukosa, tutamfanya achanganyikiwe zaidi. Wewe acha tu tuendelee tumsubirie.
Aya, sawa, nakuja. Mimi mama akaniita nyumbani. Kwa hiyo akichelewa sana njooni nyumbani.
Sawa, mama akikupigia mwambie ulikosea namba.
Aya, sawa. Asante.
Za asubuhi. Salama.
Jana dogo zako alikwambia?
Hapana, hawajaniambia chochote.
Jana ni lazima 1000, walisema wana njaa. Wakati wanarudi shule hawajakukuta.
Oh, wow. Asante kwa kuwasaidia wadogo zangu. Ngoja nikakuchukulia.
Haya, asante.
Asante, nashukuru sana.
Haya, kwa
Take care.
Dada, shikamoo.
Marahaba. Vipi? Mbona umerudi peke yako?
Wewe acha tu.
Mshagombana huko shule maana.
Tugombane wapi? Kasema anaenda kwa mjomba Chanika.
Huyu mtoto jamani. Mbona anataka kuniletea kizaazaa? Anapajua sasa.
Sina uhakika sana kama anapajua ama hapajui.
Si angesema tumpeleke jamani. Kwa hiyo ina maana ile pesa ya kutumia nilompa hajaitumia, kafanya kama nauli.
Kaitumia vizuri. Si unakumbuka ile simu ya yule dada aliyeweka bondi, ile pesa aliweka kwenye kibubu ndio kaitumia kama nauli.
Huyu mtoto atanifanya nife kwa pressure mwenzenu. Mimi nimeshachoka kuishi na nyie hapa. Ninampigia simu mama yenu, mwende kwa mjomba wenu huko Chanika. Na kama itashindikana kwenda Chanika, huyo mjomba wenu aje hapa mkae naye. Mimi siwezi, yani nimenyanyua mikono.